Alama maalum katika kitambulisho kipya cha kidijitali almaarufu Maisha Card zitasaidia kupunguza visa vya wizi, kughushi au kulaghai kwenye hati hiyo.
Hayo ni kwa mujibu wa katibu wa usimamizi katika idara ya uhamiaji na usajili wa raia James Kianda.
Kianda amesema kitambulisho kipya cha kidijitali ni cha kuaminika na kunakiliwa katika mfumo wa utambulisho ambao pia unanuiwa kufanikisha mfumo wa usimamizi na utoaji huduma muhimu kwa jamii mbalimbali na kuhakikisha uwajibikaji katika shughuli za serikali.
Kianda alisema hayo kwenye kikao cha mashauriano na viongozi wa kidini walipopongeza serikali kwa kuimarisha uwajibikaji katika utekelezaji wa shughuli zake.
Kitambulisho hicho cha kidijitali kitazinduliwa rasmi na Rais William Ruto baadaye mwezi huu.
Tulikuwa tunafundishwa hapa na tukielezwa kwa undani faida ya hiyo kitambulisho ambayo inakuja na faida ya pia usajili wa certificate, yani cheti cha kuzaliwa, na yote tumeona ni kuwa ni jambo ambayo imekuwa ni rahisi sana.
That number, our children are going to maintain it from the time they are born up to the time they are adults. So we appreciate, we support on behalf of all the church leaders who are here. We appreciate and we support the vision.
There are certain challenges that have been seen, even as we are doing monitoring and evaluation of the services that we offer in those directorates. And what this program is doing is actually to cure those challenges. For example, the proposed electronic ID, I can assure you, you cannot be able to print it out there. It is not possible to print that ID. And by the time somebody is attempting to do that, we have a technical committee that will be revising that system of registration, just to make sure that it is foolproof.